The race is not to the swift, the battle to the strong, nor does food come to the wise, or wealth to the brilliant, or favor to the learned, but time and chance happen to them all. Pigia Bwana Yesu makofi kwa sababu ya hii. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. That is not celebration. Celebrate him. Amen. I got a revelation from this scripture, and I've been reading this scripture the whole of last week, and I realized something. I began to read this scripture even before I was told to come and preach today and to teach this morning. And so I want you to know this message is just to encourage you and me. You and me. Bwana Yesu asifiwe. My message title is, The Race is Not for the Swift. The race is not for the swift. The race is not for the swift. That is my message title. I repeat this scripture. I have seen something under the sun. The race is not swift, nor the battle strong, nor does food come to the wise, or wealth to the brilliant, or favor to the learned, but time and chance happen to them all. Bwana Yesu asifiwe. We live in a very funny world. Dunia ambayo tunaishi ndani. It's very funny. And you realize ya kwamba the world celebrate people that look like they are ahead of others. Bwana asifiwe. Watu ambao wanakaa kana kwamba wako mbele, hao ndio watu dunia inawa celebrate. The world celebrate people who believe those who move faster than others. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hii ujumbe kweli? Kweli mnanisikia? Yaani dunia inapenda tu kupigia makofi wale watu ambao wametutangulia, wale watu ambao wako mbele, wale watu ambao wameng'ara. Hiyo ndio dunia inapigianga tu makofi. Lakini wewe ambao una struggle in this life, wewe ambao unang'ang'ana, hawakuoni, hawakuoni, wanakudhulumu, wanakutesa, wanakuambia kila kitu ambacho wanataka usikie. But I want to tell you this morning, the race is not always for the swift. Bwana Yesu asifiwe. Don't you ever look at somebody that is ahead of you na ukajidharau. Usiwahi jidharau, usiwahi jidunisha kwa sababu mtu ako mbele yako. Usiwahi angalia rais wa nchi ukasema hautawahi fika huko. Usiwahi angalia, kuna watu wanalipwa pesa dunia hii, wanalipwa kuliko hata rais. Kuna kampuni zinalipa watu pesa more than the salary the president of Kenya is earning. Na watu hawaoni watu kama hao. Bwana asifiwe. Huyu mjamaa wa Safaricom, CEO wa Safaricom, how much do you think he earns? His salary is way far beyond than the salary of the president. Anamshinda rais kwa mshahara, wakienda tu mshahara hivi, anashinda rais. Hata nimeenda mbali, nimeenda mbali. Nikirudi tu hapa kwetu tu hapa Makini, the CEO wa Makini earns a more salary than the president of Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu president anakaa ameenda mbele sana kuliko mwingine, yeye ndiye atacelebratiwa. Bwana asifiwe. You that has nothing today, you that looks like me today, the world does not recognize you. But my message today is simple, an encouragement that the race has never been to the swift alone. In this world, We live in a world that I want you to understand this, that you have your own race. Mbio yako ni wewe utaikimbia. Stop comparing yourself to others. Mungu alikuumba na akakuweka. Na vile alikuumba, you are so unique that huwezi kufanana na mimi. Hata wale wanaitwanga identical twins. There is something that always inafanya hawako completely identical. Iko tu kitu inafanyikanga tu. Na hiyo kitu ikishafanyika inabadilisha hata ulimwengu, hautaruhusu wapewe majina yanafanana. Sijaona identical twin mwenye anaitwa Morris na mwingine Morris. Bwana asifiwe. Hakuna, hata dunia ilikataa. Dunia iko na watu zaidi ya bilioni 14 saa hii who are living. Over 14 billion people. But do you know, hiki kidole tu hiki hakiwezi kufanana na cha mwingine. Hizo zinaitwaje? Fingerprints. Fingerprints hazijawahi fanana. Hazijawahi fanana. Na sio tu kwa wale 14 billion who are still alive, even the dead. Hata wale walianza wakina Abraham, tukianzia huko, hakuna mwenye aliwahi fanana na hiyo mwingine. So you are uniquely created and you have your unique race in this world. Until you understand that, utaanza kukua na wasiwasi, ukuwe na shida, uanze kuishi maisha ambayo si yako. Bwana Yesu asifiwe. And this morning I have come to tell you this. Usione tu mtu amekimbia na ukawa na wasiwasi. Usione tu mtu amevaa vizuri ukawa na wasiwasi, unajinyima. Wewe jiswage tu kwa ile yako. Wanasema jiswage. Jiswage tu kwa ile yako uko nayo. Wacha tu ikue safi na inyoroke vizuri, piga laini vizuri ya pasi, na wewe simama tu na huyu mtu. Hakutakuwa na tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kukimbizana na mtu mwenye haujui ametokea wapi. Unataka kung'ang'ana na mtu mwenye hujui amelipia gharama ipi. Even as preachers and teachers of the word, tuko na hiyo shida. Tunapata kuna mtu anahubiri kutuliko, unasikia tu vibaya. Unataka ukue tu kama yeye ama zaidi ya yeye. And that is called comparison. Bwana Yesu asifiwe. We can admire these things. We can admire the graces that are upon people. Lakini isitufanye tukose kukula chakula, tukose, tukwishe kwa sababu ya mtu fulani ako mbele yako. Bwana asifiwe. Because in this world, Solomon is telling us that the race is not always for the swift. And every person in this world has his own race. Everybody, as long as you are living under the sun, you have your own race. And in this race, sio lazima ukuwe unakimbia. As long as umeona ya kwamba you are in your lane, we endelea tu. Bwana asifiwe. When you know that you are actually fulfilling the purpose of God, you are living the right life that God expects you to live. As long as you think that you are walking in the will of God, continue. Don't look at those who are ahead of you. Bwana Yesu asifiwe. Continue. You can admire their graces. You can admire what they have. But hiyo kitu isikusababisha ya kwamba mpaka ichukue nafasi yako mpaka upate. Watu wanapata mpaka ulcers. Watu wanapata ulcers. Nikisimama hapa nikuambie nilikuwa naomba 5 hours. We kama huwezi hiyo 5 hours, kwa nini ung'ang'ane? Bwana Yesu asifiwe. Why? Why should you ung'ang'ane tu na this life mpaka ushangae ati unataka tu ukuwe kama mimi uombe? In fact unataka uadd another 1 hour, ukuwe na 6 hours. Kuna watu wamefunga dry fast hata ya 10 days. Mimi sijawahi. Hasiwezani na hiyo kitu wapendwa. 7 days watu wameenda. Ni grace mtu ako nayo. Wengine wamejaribu, si walikufa. Shakahola tumezika wangapi? Bwana Yesu asifiwe. So Solomon observed something different in this life, that success does not just come by human effort.
Bwana Yesu asifiwe. It doesn't just come. Success does not just come by human success. No. There is a God factor in every success. No matter what you do, you will see, you will understand ya kwamba hata katika you may have money, lakini hiyo pesa isikusaidie kitu fulani. You may have opportunity, na hiyo opportunity isikusaidie. You may have wanahitaji, you may have influence, na hiyo influence ifike wakati ingine isiwahi kukusaidia. So success does not come by human ability. And the reason now we begin to fight now to compare ourselves to the others is because now tunafikiria kwamba tukifanya hivyo tunaenda kufaulu kuliko hao watu. But I want to tell you, immediately you begin to do that, you begin to work in flesh. Bwana Yesu asifiwe. You begin to operate in flesh. So the best thing to do is to take a look at your life. Kama you know that your life is in line with God, then continue. Usiangalie mle mwingine ameenda wapi. Usiangalie huyu amepitia wapi. Wengine wetu tunakimbia, wengine wana crawl. Lakini bado wanafanya nini? Wako kwa race. Wengine wameanza kutambaa, lakini bado wako nini? Kwa race. Wengine wameanza kutembea mbio, eh? Lakini bado wako kwa race. Kuna wale ambao wameanza kukimbia na kuna wale mpaka wanafly. Hawezi kutoka chini wewe mwenye umeanza kutembea ukafikiria kuanza kufly. Bwana Yesu asifiwe. Just concentrate and trust in God, kiwango ya kwamba Mungu atakuweka mahali utafikia ile destiny yako. Everybody will have finally, everybody. Nataka nikwambie hii, kila mtu finally atafikia destiny yake. Everybody. Everybody. It doesn't matter. But the thing is, tumefikiria kwamba destinies ati wakati umekufa sasa destiny imeisha. Hapana, ndio umeanza tu. Bwana asifiwe. At the end of the day, you will get to your destination. You will get to your destination, whether you did good or you did bad. If you did bad, you are heading to the destination that is going to distract you. But if you do well, you are heading to a destination that you will have a crown. Bwana asifiwe. So at the end of the day, everybody is going to reach his destiny in this life. Tuache kuwa na mbio. Tuache kuangalia wengine vile wanafanya. Tujiconnect tu vile Mungu anataka tu connect na tuende, because the race is set before us. The race is set. Even you that is seated here, the race is set before you. Kuna mbio utakimbia. Hebrews chapter 12. Chapter 12 verse 1. Let me show you something. Waebrania 12. Kuanzia mstari wa kwanza. Tutaisoma mpaka 3. Therefore, since we are surrounded by such great cloud of witness, let us throw off everything that hinders us and the sin that so easily entangles us, and let us run with perseverance the race marked for us, fixing our eyes on Jesus Christ, the pioneer and the perfecter of faith. For the joy set before him, he endured. Mark that word. He endured the scorning, its shame, and sat down at the right hand of God. Consider him who endured such oppositions from sinners, so that you will not grow weary to lose heart. Consider the race that is set before you. Jesus Christ hata mwenyewe race yake, Yesu alipokuja katika huu ulimwengu, acha nikwambie, hakukuja kama tajiri. Hakukuja kama tajiri. Sijui kwa nini Mungu hakuchagua hivyo. The Son of God himself, the owner of the world, anazaliwa katika nyumba ambayo ilikuwa ya maskini hohe hai. Hata mahali pa kuzaliwa hapakuwa. Bwana asifiwe.
Ni mama mwenye alisikia tu anataka kuzaa, akapiga piga mguu chini, akaangalia kando na mbele, akaona ng'ombe na ng'ombe, hori la ng'ombe penye ng'ombe walikuwa wanakulia, akakimbilia hapo, akajisaidia na hapo, na story ikaishia hapo. Huyu ni mwana wa Mungu himself. Lakini wewe unataka kuamka leo na uomoke kesho. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uomoke kesho tu, kesho tu. Yaani leo tu, maombi yenye unaomba tu leo, lazima tu uomoke. Kama hayajibiwi, unaona kama Mungu si Mungu. Bwana asifiwe. That is not the way to go. That is not the way to go. Rest, kimbia tu, kimbia tu kwa mwendo wako. Enda tu na mwendo wako vile Mungu amekupangia. Enda tu na hiyo pace. As long as you are doing the right thing. Hata kama natembea lakini najua kuomba, natembea lakini najua kusoma neno la Mungu, natembea na najua kuishi maisha mazuri. I'd rather walk with God than run with the devil. Bwana asifiwe. You'd rather walk with God. You'd rather crawl with him than run with the devil, kwa sababu unataka kufikia destiny yako mapema. Bwana asifiwe. Things are happening in this world. Na watu wamechanganyikiwa. Watu wanafikiria tu mbele. Watu wanaangalia, I don't have it today, but that does not mean I will never have it. I may not talk well today, but that does not mean I will never talk. Bwana asifiwe. I am not able to preach today, but that does not mean I can never preach. These things are there for us. God has prepared us and He has made us. He has ordained us. He has selected you. He has chosen. You are the royal priest. Bwana asifiwe. You are the royal priest. Stop these comparison things hizo zinafanya una lose hope in this life. Things that make us to lose hope is because of these simple things zenye tumejiwekea wenyewe. Bwana asifiwe. I want you to know one thing, that speed does not guarantee success. Speed does not guarantee success. So, when the Bible is saying the race is not for the swift, it means the swifter one is the one that is running so fast. Ni yule ambaye akichomoka hivi 100 meters huwezi kumpata. But even in the racing, kwa katika uwanja, kuna races tofauti tofauti. Kuna race ya 100 meters, kuna race ya 800, kuna race ya sijui kilomita ngapi. Those races, kuna zingine hata unaweza kimbia the whole day. Bwana asifiwe. But when you compare the way the one that is racing 100 meters race with the one that is going to race a 1 kilometer race, their pace is totally different. Bwana Yesu asifiwe. Their pace is usually different. Yule ambaye anakimbia 100 meters, he has no much to do. He has to apply all the energy that he has to finish the first. Hakuna kitu ingine after 100 meters, after all. Hakuna kitu ingine. Lakini kuna mtu anakimbia kilomita kadhaa. Yes. Yes. But there are those who are running kilometers. Eh? These people will begin their race as if they are walking. And then they will reach a place where they get to a consistent level, where they maintain their speed, knowing that their opponent, anapima tu the speed of the opponent, alafu ana set speed yake. Kama speed ya opponent is like 5 kilometers per hour, yeye anaongeza tu hata a half a kilometer kwa hiyo 5 kilometers per hour. And surely, because the kilometers are so many, the race is too long, that is how he's going to get to the opponent na amshinde. And the fact will still remain, they ran and they won. Bwana asifiwe. They rest, all of them. Otherwise, ukisema uchomoke na speed ya 100 ya mtu ambaye anakimbia 100 meters na unataka kurace like 15, inakuwa 15 kilometers, 42 kilometers, my friend, kifua itapasukia kwa ile kilomita ya kwanza tu. You will end the race Na tutakuzika, na wale ambao wataendelea na race wataendelea tu. Bwana asifiwe. We need to know this, wapendwa. This race, it's not always for the swift. Because sasa ukicompare huyo wa 100 meters na 42 kilometers, these two people, kitu ambacho kinawasustain ni the energy, muscles na the mentals. Na nilikuwa naangalia mahali vile wanafanyanga exercise. These guys hawafanyi exercise kama exercise ya watu wa mpira. Watu wa mpira wanafanya exercise ya kubeba misuli. Kwa gym wanaenda wanainua sijui kilos ngapi. Wanainua, mtu anainua, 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 anainua. Lakini mtu ambaye anakimbia hafanyangi kuinua misuli. Bwana asifiwe. Halift hizo vitu. That shows you hata vile ambayo anatrainiwa in that race is totally different from the one that is playing football. Ehe. Huendi ku bodybuild kwa race huko hawezi. Ukienda ku bodybuild kwa race hautakimbia, hiyo uzito itakushinda. Hiyo uzito itakushinda, itakulemea. If you're going to bodybuild, lakini unajua I need to bodybuild my body when I'm in the football pitch, especially nikiwa defender. Nikikanyaga hivi haupiti. Lakini ukileta sasa kale kajamaa kanakimbianga race kwa mpira, hata waguzangi, hata mpira, hewa tu ya mpira inakaangusha kando. Bwana Yesu asifiwe. So this race usiwahi kucompare. We hujui yako ni gani, hujui unatrainia na upande gani. Just run your race. Kimbia tu mbio yako na utosheke na ile Mungu amekupea. Tosheka nayo. Usikuwe mwepesi wa kusema ati Mungu ajibu maombi, sijui nini, vitu hivi vitu yote mnasema. Hakuna ombi Mungu ajibu. Mungu anajibu tu maombi. Ni wewe tu hajakujibu labda, ama wewe ndio unaamini hivyo. Imani yako inakuambia hivyo. Bwana asifiwe. So the race is not always for the swift. Huyu mtu atakimbia tu. Atakimbia tu whether he's walking. Naweza kutoka hapa saa hii. Pastor Festus, tutoke tu hapa saa hii tuseme tunaenda Kabiria. Pastor Festus ako na gari. Pastor Simon ako na pikipiki. Mimi niko na mguu. Lakini tunaenda wapi? Kabiria. Si ndio? At the end of the day nitapata Pastor Festus amekaa. Mwendo wake uliisha. Kwa sababu ya mbio, maybe atachukua 5 minutes kufika pale. Wa pikipiki achukue another labda 10 minutes ako pale. Na mimi bado nitachukua tu my 30 minutes, lakini bado nitakuwa pale. Bwana asifiwe. At the end of the day tulifika pamoja. Tulifika kwa destination yetu. So usikimbie. So wengine wanataka wakuwe, kuna mule atakuwa tajiri at the age of 20. Kuna yule atakuwa tajiri at the age of, hata akizaliwa tu hivi anakuwa tajiri. Anakuwa tajiri. Ha, kuna watu wa Bwana. Kuna watu wana ay, ay. Kama umewahi nialika kwa baby shower na sijakuja, usinione ubaya. Bwana sasa. Usinione ubaya. Yaani nakaa chini najipima. Mimi nilizaliwa, siku nilizaliwa, watu walikuja kujua baada ya 1 week. Mama yake alizaa. Alafu sasa unataka mimi nikuje nione maballoons. Nataka nikuje nione maballoons. Bwana haingii hii kitu haingiani. Alafu tena nibebe pasha. Hey. Na sikubebewa. Watu walikuwa wanaulizana ulibebako leso? Tumweke ndani. Hakukuwa na leso. Longi ya baba dadi ndio ilikuwa pale wakararua ndani. Longi ya father ndio ilikuwa pale pastor. Wakararua. Hakukuwa na uwezo wa kununua hata leso. Alafu sasa mimi nikuje na baby shower. Baby shower 6,000.
Nitajaribu ukinikaribisha tena, acha tuone. But what I'm saying is this. Tusiwahi kukufa moyo kwa sababu ya hii maisha na vitu ambavyo viko kwa hii dunia vinatudanganya. Hii vitu inakula tu na time yetu. Bwana asifiwe. So being talented, being educated or resourceful does not automatically guarantee success. And as much as I'm saying this, I'm not saying that we should not be talented. I'm not saying that we should not be educated. I'm not saying that we should not practice being with speed. I'm not saying that we should not practice diligence. It is the same Bible that says the diligent people shall be rich. Bwana asifiwe. So there's a level of diligence. There's a time when you need that diligence. There's a time when you need that education. There's a time when you need that talent. Even Paul is telling Timothy to fan the gifts that he was given when the hands of the pastors were laid on him. Fan it into fire. Bwana asifiwe. That he should fan that gift. In fact, anafaa kuichochea. At the moment unajua sasa umeshika lane. Sasa begin to think how you can be talented in that lane. Bwana asifiwe. Once you have realized now, this is what I need. This is where God is taking me to. Now, go to the world and do what the world can do to make you achieve. Because we live in this world. Bwana asifiwe. And if there are principles that if we violate in this world, sometimes we may not be successful. So when the Bible is saying that the risk is not for the swift, or you don't need the speed to the success, it means there's a level when you know how to apply speed can make you rich. There's a level when you know how to apply your talent can make you rich. The Bible says it is the gift of a man that creates a room for him. Bwana asifiwe. And when I know that I am gifted in this area, I now have to work on that gift, but connecting it to God. Bwana Yesu asifiwe. So we are not ruling out being talented. We are not ruling out being educated. We are not ruling out these things. These things must be there. But you must know how you're going to apply them wakati unaendelea na safari yako in this journey of life. Bwana asifiwe. Moses alispend 40 years in the wilderness. 40 good years. 1, 1, 2, 3 mpaka 40. 40 years. Wengine wetu hatujafika 40 hapo. Moses alikuwa bado ako kwa age yenu yeye alikuwa bado ako tu kwa wilderness. Kwa hii age tu. Na wajamaa walikuwa wanaomoka tu huku nje. Bwana asifiwe. But the guy anashangaa tu, kwani kuna niendea aje? Sometimes we get to that place na tunaanza kupoteza hope. Na kumbe bado uko tu kwa jikoni ya Mungu, katika mahali ambapo penye unatakikana uchongwe. His assignment ilianza kufanyika after 40 years. Imagine kama angekuwa na mbio, angelearn nini? You know what? Na nilikuwa naambia watu, when God is training you, he does not do it like the world. No. Bwana asifiwe. Doesn't do it like the world. Watoto wa siku hizi, world inakuambia enda shule. Hata kwa hiyo shule mzazi anang'ang'ana. Saa hii mimi nang'ang'ana kabisa mtoto wangu asikanyage kiatu mguu mtupu chini akienda shuleni. Na I'm sure hakuna mtu hapa anapenda mtoto wake akanyage mguu tu chini akienda shuleni. No. Tunang'ang'ana ya kwamba afike huko aingie class akuwe comfortable katika hiyo class. Unampea vitabu, unampea nini, lakini ya Mungu iko tofauti. Utapiga hiyo mguu ndani. Utapiga hiyo mguu, utapiga hiyo mguu kwa mawe, kwa nini? Siku zetu vidole zilikuwa zinagongwa sawa sawa because hakuna kiatu kwa hii mguu. Unaenda unakimbia umechelewa, alafu unatwanga kamguu hapo ka kidole. Ungeangalia kidole yangu siku za na jiggers, lakini unang'ang'ana. Unaenda tu. Unaenda tu. Lakini siku hizi huwezi ruhusu mtoto wako afanye hivyo. Lakini Mungu, my friend, utaenda. Kama unataka tu Mungu, hiyo ndio njia. Hiyo ndio njia, hakuna njia ingine. If you cannot pay the price, you can't get the gifts of God. Bwana asifiwe.
The gifts of God, you have to pay the price. They have an attachment of the cost ya hiyo kitu ambacho unakitafuta. If you are not able to raise that cost, you cannot get that. You can't. Bwana asifiwe. Mtu mwingine ni Joseph. Akaota akiwa tu mtoto, kijana tu huko, hata hajui nini kinaendelea. Kijana mdogo tu, akaota tu ndoto. Ndugu zangu wananishujudia, ndugu na baba yangu wananishujudia. But how long did he take? Mungu alimpea tu ka glimpse ya kitu ambacho kinaenda kufanyika in the nearby future. But how long did he take? How long did he take? Akaenda akafungwa gerezani, na kabla hata afungwe gerezani akateswa na mandugu zake, wakamtupa kwa shimo, akakaa huko, wakapiga hesabu, wakaona hii kitu haingiani, wacha tuuze tupate kakitu. Wakakulia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakakulia kwake, and this man was suffering. Eh? This man was really suffering. This man, kulingana na yeye, alikuwa anajua sasa kumeisha tu hivi. He got a relief wakati aliuzwa. Akaenda akauzwa huko nje tena, mwenye alimnunua si mwenye alimweka. Akaenda tena akamuuza. Hey, this man jameni. Yaani watu wanafanyia tu biashara kwako. Unajua slave trade those days. Slave trade those days, mwenye anauzwa hapati kitu. Eh? Ni kama hii simu nikinunua. Eh? Hii simu imepata nini? Nilipea mjamaa mwingine pesa akanipea hii simu. Sasa venye naitumia hii doesn't care. Nikiangusha huko ipasuke, yeye ajali. Haka jamaa kakauzwa, pea kwa mkono, kakapelekwa kwa mkono mwingine. Kakafikiria kameomoka kwa sababu kalijipata kwa nyumba ya mfalme. Kidogo kidogo ndio hiyo. Bibi ya mfalme ndio huyo anataka. Haya. Kakaishia gerezani. Miaka ingine tu kadhaa kalikuwa tu huko gerezani, kanatesekea tu huko. Lakini Mungu alikuwa tu na mpango. Kumbe ilikuwa tu race. Ilikuwa tu race. Eh? Jamaa ako tu huko anateseka, lakini ilikuwa tu race. David ni mwingine. Akaitwa, akafanyiwa sherehe. Imagine upigiwe sherehe ati wewe utakuwa mfalme. Halafu uchukue miaka 10 na kwenda kwa hiyo kiti. Some of us will give up. Bwana asifiwe. We will give up. Uta give up. Because utashangaa kama niliwekewa mafuta, ninangoja nini? What am I waiting for? Sahi jamaa kanafikiria tu sahi kakiona Saul, kama ni mimi nikiona Saul nitafikirianga tu si kitu kimtu kikufe tu, kikufe kitoke hapo. Ndio niingie hapo kwa sababu Mungu ashaniwekea mkono. And you know, by the way, because alikuwa ordained, angefanya hivyo bado angerule. Bwana asifiwe. He would still rule, lakini angekuwa ameenda mbele ya Mungu. Of which pia haingekuwa tena kwa mapenzi ya Mungu. The success yenye alikuwa nayo later on hangeipata. Lakini zamani mwenye alitulia akaamua ya kwamba ataenda na pesa ya Mungu na God's timing. Bwana asifiwe. The Bible in the book of Ecclesiastes chapter number 3 verse number 11 says what? It says he makes things beautiful in his own time, not your time. In his own time. Wewe ukitaka next month uomoke na Mungu anataka December uomoke, the best and the beautiful time is December, not hii mwezi inakufuata. Bwana asifiwe. He makes things beautiful in his own time. He has made everything beautiful in each time. He has also set eternity in human hearts, and yet no one can fathom what God has done from the beginning to the end. Makes everything beautiful. So kama amesema ya kwamba Kevo ataomoka 2032. Be patient. Hii kuomoka ya 2020 haitaishi muda mrefu. Bwana asifiwe. God's timing is the best. Isaiah 60:22. Isaiah 60:22. The Bible says the least of you will become thousands, and the smallest a mighty nation. I am the Lord. In my time I will do this swiftly. Hii Bible ni mzuri. Imeongeza, I will do this thing swiftly. In my time. In its time I will do it. So God is never late, as people think he is late. God is never late. God has his own time. Bwana asifiwe. Now, another thing you need to know, that the race will require endurance. The race will always require endurance. You saw Jesus Christ. The Bible says he endured. He endured. He endured. Even you, if you are not enduring, then you don't have a race. Bwana asifiwe. Utakaa hivi kitu ipotee. Ukaa hivi neema imeenda, watu wamekuacha, unabaki peke yako. In this world kuna wakati hata yule mwenye unafikiria ni mzuri sana anakuacha. Hey, na wewe ukiachwa, achika. Bwana asifiwe. Kiachwa achika pole pole. Shukuru Mungu kwa maisha ambayo wewe mtu mlikuwa na yeye pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukishamwacha hivyo, acha Mungu afanye kazi yake, kwa sababu amefanya nini? Ameachika. Lakini ukiendelea kumshikilia, ati wewe sijui nini, unaenda kumbembeleza, nini fanya nini? Na hiyo. God, God. Mungu tuonee huruma. Au unang'ang'ana tu kila mara. Oh, si uniambie tu nitarekebisha. Urekebishe nini? Eh? Eh? Kumbuka penye tulitoka. Eh? Hizo statement ni mzuri. Nilikupata ukiwa tu hivi hivi. Tumepata kakitu. Nikupata ukiwa hivi hivi. Ulitaka nipate nikiwa hivyo hivyo. Amen. Amen. Watu ambao mnataka kuoa, hiyo ni yenyu. Kuna watu in this world they are very funny. Bwana Yesu asifiwe. Acha nisiende huko. Hallelujah. So in this world, learn to endure. And the best price believers pay is endurance and suffering. The best of the best. Lia, kulia ni sawasawa, kulia lia, lia properly. Lia, hata mimi nalianga. Saa ingine nalia. Eh? Nalia. Najipata sasa nifanyaje? It releases you. Bwana asifiwe. Eh? Hapo ndio wakati unakuwa released. Unajua your spirit pia inataka vitu kama hiyo. Eh? Pressure iko katika hii mwili. Hapo unaona kitu imeenda. Lia. Eh? Lia. Bro, lia. Eh? Acha kudiko. Anyway, sawa sawa. So the race requires endurance. Galatians 6:9. Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia 6:9. Galatians 6:9. Yes. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap the harvest if we do not give up. Bwana asifiwe. If we don't give up, we shall surely reap the harvest. We will reap it. Hatuwezi kukosa. Eh? At the proper time, we shall reap the harvest. Don't quit. Don't quit. Don't quit. Bwana asifiwe. Don't quit. Haukukula jana, don't quit. Wengine mlikula lakini hukukula kile chakula hutaki. Ulijipata omena. Ugali, lakini mimi napenda omena. Siongelee hapo. Bwana asifiwe. Eh? Ati mrenda sijui nini, sijui nini. Sasa ni nini? Eh? Mzee amejikakamua ameleta ka mrenda pale, unaona unamwambia sasa hii nini unafanyanga? Eh? My friend, endure. Kula hiyo. Eh? Wacha kaslap. Char.
Bwana asifiwe. Okay. So I want to, the last minutes nataka tuone vitu vitatu hivi kwa haraka sana. Vitu vitatu ambazo zinaletwanga sana sana na wakati unashindwa kuelewa ya kwamba you are in your own race. Number one is in Timothy chapter number, 1 Timothy chapter number 6, verse number 8. 1 Timothy chapter number 1, verse number 8. Nipatie kuanzia 6. Alafu tutafika hiyo 8. Verse 6, 1 Timothy. Good. But godliness with contentment is a great gain. Ebu enda number 4. 4. 4. Good. They are conceited and understand nothing. They have unhealthy interest in controversies and quarrels about words that results in envy, strife, malicious talk, evil suspicions, verse 5, and constant friction between people of corrupt mind who have been robbed of the truth and who think that godliness is a means to financial gain. Yani wanafikiria kwamba kukua Mkristo, kukua na uungu ni njia ya kufanyika matajiri, ama ni njia moja nzuri sana ya kuomoka. But Paul is telling Timothy that godliness with contentment is a great gain. Bwana asifiwe. So number one thing nataka ujue ni kwamba you must be contented at the level you are. Contented at the level you are. Many people hawatosheki. Watu wengi hawatosheki. And let me talk to people ambao Mungu anainua step by step. God does not lift you from step 1 to step 20. Hivyo tu. Bwana asifiwe. God walks you through the path. Bwana asifiwe. And you must accept to walk with God in every step yenye anakupeleka, every level. So kuna kamtu hapa kanashinda kakiomba Mungu, kanataka kazi. Bwana asifiwe. Mungu anakapea kazi ya cleaner, lakini kako na makaratasi ya university. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu kanaona kako na karatasi za university na kameandikwa kama cleaner, kanaanza kukua na madharau. Uko ofisini unafagia, badala utosheke. Ni Mungu amekuweka. Please, God is the one that has kept you there. Bwana asifiwe. Ni Mungu amekuweka mahali pale. Enda na Mungu polepole. He knows why he's taking you from the step of a cleaner. You want to become the resource manager. You want to become the human resource manager. But a time will come when you will become the human resource manager in that company. But it's beginning with you to understand mtu mwenye anafagianga huko chini anasikia aje. Bwana asifiwe. Na sasa wewe unaona uko na karatasi ya human resource, diploma in human resource, sijui nini, unaanza kukua na kiburi. Mtu akikuuliza, "Haya, unajua mimi nafanyako tu hii kazi hii, unajua najua hii si kazi yangu, Mungu amenipea. Ati ninafanyako tu, lakini Mungu ati mimi ni mtu human resource, mimi nimesoma." Bwana asifiwe. Utabaki kusoma hivyo na ukae hapo na upate mtu mwenye hajasoma ako huko juu na ndio kiongozi wako. Lazima utosheke. Shukuru Mungu at that level. Ambia Mungu asanti, angalau nimepata kitu ya kufanya. Bwana asifiwe. So hiyo kukuwa contented is what many people hawataki kukubaliana nao. Watu hawataki kukubaliana na hiyo. Hawatosheki. You just want to rise. Ufike kule mbele, ukuwe president. Ruto akikwambia alikuwa youth wing. Youth wing. 1992 alikuwa youth wing. Nani alijua atakuwa president? Na bado unang'ang'ana na vijana huko. Lakini aliinuka pole pole.
Kando na hiyo anatuambianga, mimi sijui, mimi nawaambia tu chenye nilisikia. Alikuwa anafuga kuku. Na ndio huyo na mayai, ndio huyo amepanda mpaka amefika. Saa hii he is holding one of the highest offices in the country. Bwana asifiwe. Ni pole mdogo mdogo. So pahali huko hata leo uko kwa baiskeli, unasukuma baiskeli, shukuru Mungu. Wakati unamshukuru ndio atakuleta kwa pikipiki. Ukiendelea kumshukuru atakuweka kwa gari. Ukiendelea kumshukuru hata ndege bado iko. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu ambacho kinafurahisha Mungu. Another thing, the spirit of complacency. The spirit of complacency. Tofauti ya spirit of complacency and the spirit of contentment is this. Contentment ni kutotosheka na kile ambacho umepata. Na complacency ni ile kutosheka na kile ambacho umepata. So ulitaka kukua manager, umefikia level ya manager, halafu hapo umetosheka. Na hiyo inaleta shida moja. It will make you to stop praying. It will make you to stop reading the word of God. It will kill the passion in you. Bwana asifiwe. That is what the spirit of complacency does. It kills the passion to pray. It kills that passion. Because after all, I have gotten it. So what? Ni ndoa nilitaka, nimepata mume, so naomba nini? Complacency is killing, is a way of also killing your race, na ikufanya usiendelee kufika penye Mungu ametaka. Lastly, ni the spirit, is what is found in the book of 2 Corinthians chapter number 10 verse 12. 2 Corinthians chapter number 10 verse 12. Naenda tu mbio kwa sababu ya muda. 2 Corinthians chapter number 10 verse 12. We do not dare to classify or compare ourselves with those who commend themselves. When they measure themselves by themselves, they compare themselves with themselves, they are not wise. Bwana asifiwe. Comparison. Another thing that will draw you out of the race, it is comparison. Them comparing themselves to others, they are not wise. Unajicompare kwangu aje? Don't compare yourself to me. You are your own in this world. God created you hivyo tu. Stop comparison. Bwana Yesu asifiwe. Comparison is dangerous because it makes us forget that God gives each one of us his own race. Comparison. Them comparing themselves to each other, they are not wise. Kama niko hapa na ninajicompare vile evangelist anahubiri, I am not wise. I am not wise. Because nitakuja hapa nisimame ning'ang'ane kufanya kitu yenye anafanya na hakitaingia. I don't know the neema yenye anaingilia, anatembelea. Bwana asifiwe. Haitaingia hata ning'ang'ane aje kujitoshanisha na Pastor Simon. Siwezi. Siwezi. Nitafanya yenye naweza hapa, naishie hapa. Bwana asifiwe. Na wewe pia usiniambie ufanyangi vizuri kama Pastor Simon. Natembea kwa neema yangu. Hiyo ndio Mungu amenipea. Bwana asifiwe. Nilikuambia vidole havifanani. Hakuna hata nifanye nini, I can never be Brother Innocent. Nifanye nini, I can never be our reverend. I can never. His grace is totally different from my grace. The only thing that is different in this world is grace. Everybody has his own grace. Bwana asifiwe. Everyone has his own grace. Nikitembea kwa neema yangu, wacha nitembee nijienjoy. Wacha kunipimia hewa. Bwana Yesu asifiwe. Tembea kwa neema Mungu amekupatia. Don't compare. The Bible says if you compare yourself to the others, you are not wise. You are not wise. Hauko wise. Stop comparing. Stop. Bwana asifiwe. Run your race. Race iko yako, field ni yako. Uzuri wa hii race pia ni kwamba uwanja inakuanga tu yako peke yako. So venye utataka kutembea. That's why hata ule manakron bado anafikanga tu. Bwana asifiwe. This race ni yako.
In this world, race ni yako, usicompare yourself. In fact, wakati wanakusetia race yako, wanakupea uwanja yako na wakupeki, hata Mungu mwenyewe hakupatii competitor. Why do you want a competitor? Bwana asifiwe. You have your own field. Imagine unakuwa tu na uwanja wako, so wewe mwenyewe ndio unachagua. Nimetembea, acha nikimbieko. Nimetembea, acha nitulie. Ni race, wewe unaendelea. As long as you are not where you are yesterday, you have done something. Bwana asifiwe. And God will reward that. Bwana Yesu asifiwe. So I want you to stop comparing yourself to the others. Race tu kwa njia yako. Families, race tu kwa njia zenyu. Usianze kusema ati kwangu hatukulangi hii sijui nini. Kuna wengine wako na timetable. At every weekend kuna chapati. Sisi chapati saa nyingine nikikutembelea ukinipikia chapati nashukuru Mungu. Bado chapati ni Christmas. Wengine hawana appetite na hiyo chapati. Alafu unataka kujicompare. Si wewe ufanyeko kama nani, every Saturday, every Saturday, every Friday wanapelekanga out. Mimi nikupeleka out aje? Sika hapo nje tukitoka tuende kwa mandizi tuko out.
Amen.
Asante Yesu. Worship you, Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God, church.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ni wakati mwingine tunaenda kumwabudu Bwana. Naomba kila mmoja.